بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله، كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. صدق الله العظيم. ونحن على ما قال ربنا ورازقنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، وبعد. Katika aya ambazo tumezisikiliza zinapatikana katika surati Saf kuanzia aya ya 8 mpaka aya ya 14.
Asema Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Maadui wa Uislamu wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia vinywa vyao, na Mwenyezi Mungu ataitimiza nuru yake hata kama itawachukiza makafiri. Jambo kubwa tunalolipata katika aya hii, moja ni taarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba maadui wa Uislamu wanafanya kila linalowezekana katika kuhakikisha Uislamu hautawali maisha ya jamii. Lakini jambo la pili tunalolipata, nuru hapa, nuru ya Mwenyezi Mungu imetafsirika kwa maana ya Uislamu, na kwa mantiki hiyo wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu. Nuru ni mwangaza, lakini wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, na Mwenyezi Mungu atatimiza nuru yake, kwa maana Uislamu kwa vyovyote vile ndio utakaokuwa juu daima, japo jambo hili halitokuwa jepesi. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ilikuwa ni taarifa kwamba maadui wa Uislamu wanafanya juhudi kuhakikisha kwamba juhudi za kuutawalisha Uislamu hazifikii kilele. Lakini mbili, kuna tamko la kukatisha tamaa kwamba hizo hila ambazo wanazifanya hazitafanikiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amezifananisha juhudi hizi kama kuzima mwangaza kwa kutumia mdomo. Yaani kwa mfano nuru tunayoiona hapa, tumkute mtu anafanya, ndio Mungu anakusudia. Au kama jua linawaka, alafu mkute mtu yuko nje yuko anapuliza kuzima ile nuru ya jua kwa kutumia mdomo. Ni tamko la kukatisha tamaa kwamba maadui wafanye, lakini ni sawa na mtu kutaka kuzima nuru, mwangaza wa jua kwa kutumia mdomo. Bila shaka tukimkuta mtu anafanya hivyo katika level ya kawaida ni kumchukua kumpeleka hospitali, kwamba huyu sasa atakuwa kama amechanganyikiwa. Sasa ndio tamko Mwenyezi Mungu ametumia kwa lengo la kuwakatisha tamaa maadui na kuwatumainisha waumini ambao wako katika juhudi za kufanya hii kazi. Lakini sehemu ya tatu ni kuwaimarisha Mwenyezi Mungu na kuwahakikishia kwamba kama tutajipanga vizuri, juhudi zote watakazozifanya maadui wataambulia patupu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataitimiza nuru yake, kwa maana Uislamu utabakia kuwa juu. Lakini sehemu ya nne ambayo inajitokeza katika aya hii ni kwamba suala la kusimamisha Uislamu halitakuwa linapendeza kwa maadui, litakuwa ni chukizo kwa kila mwenye ukafiri, kwa kila mwenye hisia za ukafiri itakuwa ni chukizo kwake. Walau kariha alkafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Yeye Allah ndiye amemtuma mtume wake. Hapa amekusudiwa mtume aliyekuja kutimiliza kazi ya ndugu zake waliomtangulia Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ametumilizwa kwa uongofu na kwa dini ya haki ambayo ndio Uislamu, na kazi kubwa aliyopewa ni kufanya huu Uislamu udhihiri, utawale maisha ya jamii. Kwa hiyo utaona aya zinavyofuatana. Sehemu ya kwanza Allah ameonyesha juhudi ambazo wanafanya wengine, lakini sehemu ya pili, aya hii ya pili, kwa maana Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba wale wakifanya juhudi alafu pasipatikane mtu yeye atakayefanya juhudi za kutawalisha Uislamu, will automatic watachukua nafasi. Kwa hiyo haitokuja tu Uislamu uwe juu automatic.
Itakuja, Uislamu utakuwa juu kwa kuwepo watu, na kwa hivyo mfano wa watu waliotumilizwa kwa ajili ya kupambana na mfumo ilikuwa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tunahadithiwa sisi ama tunahimizwa sisi ambao tunaichukua hii kazi kwamba huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Kwa hiyo Mtume sallallahu ameifanya na amemaliza. Sasa sisi ambao tunamfuata ndio tumeachiwa kazi hii kuifanya, lakini angalizo linaendelea kwamba kazi haitokuwa lele mama, ni kazi itakayowachukiza mushirikini, makafiri pamoja na munafikuni. Kwa hiyo kutakuwa ni kazi ya kimapambano. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi mlioamini, nikupeni habari ya biashara ambayo itakuokoeni na adhabu kubwa kabisa iumizayo. Ili uweze kulielewa swali hili vizuri, kuna mambo mawili. Moja, chukua biashara ya kawaida, na kwa lugha ya kileo napenda kusema nifanye nini ili nitoke. Kuna kutoka tunakujua vizuri, nasema da, jamaa ametoka bana, jamaa ndo aishatoka hivyo. Sasa na sisi unaweza ukafika pala unafanya vimradi vyako, unasema sasa natafuta namna ya kutoka, alafu mtu anakuuliza swali, nikufahamishe jambo ambalo ukilifanya unatoka. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, ukifanya hii biashara utatoka kimaisha. Lakini kwetu sisi Waislamu success ni mambo mawili. Kufanikiwa kwetu sisi ni mambo mawili, na Mwenyezi Mungu ameyatafsiri akasema, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule atakayeepushwa na moto moja, alafu akaingizwa peponi mbili, faqad faz, huyu amefanikiwa. Ndiyo maana kilichotajwa hapa ni kwamba wale wanaofanya hii kazi, ghera yao, hatima ya maisha yao, waokolewe na adhabu ya moto na waingizwe wapi? Waingizwe peponi. Ndio wanaozungumzishwa hapa, sio wale wa biashara za kutoka kimaisha. Lakini biashara inayozungumzwa hapa ni kwamba yule mwenye kufanya hii kazi, ghera yake kubwa, hatima yake aepushwe na moto, aingie wapi? Aingie peponi. Sasa ndo Allah asema nikufanyeni, nikupeni habari ya jambo jepesi litakalo kurahisishieni hilo, kuokolewa na moto na mkaingizwa peponi. Kwanza, tu'minuna billah, ni kumwamini Mwenyezi Mungu wa rasulihi, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, lakini pia mweke juhudi za makusudi katika kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, biamwalikum wa anfusikum, mtoe mali zenu na mtoe nafsi zenu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hayo yatakuwa ni bora kwenu kama mnafahamu, basi fanyeni. Mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, muweke juhudi ya dhati kwenye kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, na mtoe mali zenu na mtoe nafsi zenu. Hiyo mkifanya hivyo ni sehemu ya kwanza, mtakuwa na mafanikio makubwa kabisa ya kuokolewa na adhabu ya moto. Lakini kabla ya kuepushwa na adhabu ya moto, kuna mambo ambayo nyinyi mtakuwa mnayafanya ambayo yanaweza kuwa ni sababu ya kuzuiwa kuingia peponi. Moja ni makosa, madhambi, makosa mnayoyajua na msiyoyajua yanaweza kuwa ni sababu ya nyinyi kutoingia wapi? Kutoingia peponi, na inaweza kuwa sababu ya kuingia katika moto. Kwa hiyo jambo la kwanza Mwenyezi Mungu anasema yaghfir lakum, Mwenyezi Mungu atakusameheni dhunubakum, madhambi yenu ambayo mtakuwa mmeyafanya ambayo yanaweza kuwa sababu ya nyinyi kutoingia peponi. Mwenyezi Mungu atakusameheni, atayaondoa. Wayudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na kwa mantiki hiyo mtakuwa mmeshaepushwa na moto, sasa mtaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo chini yake kunapita mito. Wa masakina tayyibatan fi jannati adn, Lakini mtapewa makazi mazuri, yenye mabustani mazuri katika maeneo ya peponi. Dhalika alfawzu alazim, na huko ndiko kunaitwa kufuzu kuliko kukubwa. Inarudi kule, faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Wa ukhra tuhibunaha nasrun min Allah, na jambo lingine ambalo sehemu kubwa mnalipenda nyinyi ni nusra ya Mwenyezi Mungu, wa fathun qarib, na ushindi ulio karibu. Wabashiri almu'minin, wabashirie waumini wote wenye ghera ya kufanya hii kazi kwamba watapata faida hizo. Baada ya kusema haya, sasa inakuja wito, ya ayyuhalladhina amanu kunu ansar Allah kama qala Isa ibn Maryam lilhawariyin, enyi mlioamini sasa kuweni wasimamizi wa kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Isa kuambia wafuasi wake, ni nani atakayekuwa msaidizi wangu katika kuifanya hii kazi? Jambo kubwa unaloliona hapa ni kwamba kila Muislamu analazimika kuibeba hii kazi kama ya kwake. Lakini jambo la pili, hii kazi huwezi kuifanya mwenyewe. Kwa hiyo suala la kushawishi na kutafuta watu watakaokusaidia kwenye kuifanya hii kazi ni jambo muhimu sana. Enyi mlioamini, bebeni jukumu, chukueni jukumu la kuinusuru dini ya Allah, kama alivyosema Isa ibn Maryam akiwaambia wafuasi wake, ni nani aliye tayari kuinusuru, kunisaidia katika kuifanya hii kazi? Qala alhawariyun man ansari, qala alhawariyun nahnu ansarullah. Wafuasi wake wakamwambia, sisi hapa tutakuwa tayari kuungana na wewe katika kuifanya hii kazi. Fa amana taifatu min bani Israil, ikatokea kundi moja katika Bani Israil likaamini na likabeba hii jukumu kikweli kweli. Wakafara taifa, lakini pia likatokea kundi lingine ambalo lenyewe lilikuwa pinzani. Wakafara taifa, kundi moja pia likawa limekuwa kundi pinzani. Faayadna alladhina amanu ala aduwihim, kwa hiyo kukapatikana makundi mawili, moja linapigana katika njia ya Allah, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah walladhina kafaru yuqatiluna fi sabili taghut. Makundi haya yakaanza kuhasimiana, lakini Allah anasema kwa sababu wote walikuwa wanafanya kazi, hao wanafanya kazi ya kuangusha dini na hao wanafanya kazi ya kunyanyua dini. Allah anasema fa ayyadina alladhina amanu ala aduwihim, tukawanyanyua na kuwaokoa na kuwasaidia wale walioamini. Fa asbahu ala aduwihim, dhidi ya maadui zao. Fa asbahu dhahirin, kwa hiyo wakawa maadui wameshindwa na Waislamu wakafanikiwa kueneza huo Uislamu na ukatawala maisha ya jamii. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao tutakuwa wasaidizi na wasimamizi wa kutawalisha Uislamu katika jamii. Wassalamu alaikum